Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sports. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe. Kwa moyo mnyenyekevu tunakuomba ulike, kucomment na kushare. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa, nikukumbushe usiache kulike, kucomment na kushare video zetu kusudi kuweza kuwa wa kwanza kuzipata kila siku. Na leo bado tupo tena katika swala zima la kimichezo na bado tunaangazia kwa upande wa usajili wa dirisha dogo, ambapo tunajua dirisha hili limefunguliwa Disemba 16 mwaka jana na leo ni Januari 10, bado siku 6 liweze kutimiza mwezi. Na hapo ni baada tu ya TFF kuliweka wazi kwamba dirisha liko wazi kwa ajili ya timu kufanya marekebisho, na ni dirisha ambalo timu nyingi zinakuwa makini sana, maana ukipotea unaweza ukafanya usajili ambao unaweza ukaigharimu timu, lakini pia ukiwa vibaya unaweza ukashangaa unakosa kumsajili, maana fedha huwa inatumika kuvunja mikataba na kuongeza mikataba. Leo tuko hapa kuizungumzia zaidi kwa upande wa Simba, na hii imekuja baada ya kocha mkuu Mr. Robert kuweka wazi kwamba baada ya kukaa na kikosi siku mbili nchini Dubai na kufanya nacho mazoezi, ameweza kugundua wapi kuna mapungufu na wapi pa kuweza kufanyia mazoezi na wapi pa kuweza kuboresha, na ameweka wazi kwamba sehemu aliyoiona ina mapungufu zaidi ni kwa upande wa ushambuliaji katika klabu ya Simba. Amesema kwamba anahitaji mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuweza kusaidiana na John Raphael Bocco ambaye tunajua ni mshambuliaji mzoefu na mkongwe katika timu ya Simba, na ameweka wazi kwamba amevutiwa na uwezo pamoja na namna gani anaweza kufunga na akiwa na mpira namna gani anaweza kaumiliki na kujua namna gani ya kuweza kujiposition, lakini ameweka bayana anahitaji mwenye uwezo zaidi ya pale alipoishia John Bocco, kwamba mtu atakayekuwa na uwezo wa kutafuta mpira, kuficha, kukokota, kutoa pasi, kujua ni namna gani na sehemu gani na wakati gani wa kuweza kusimama sehemu fulani, lakini pia na kutia mpira nyavuni, ikiwa inamaanisha awe na uwezo wa kufunga. So forward inakuwa mshambuliaji unapewa mipira 6 unafunga miwili minne umekosa. Kwa hiyo ameliweka bayana, na kwa mapendekezo hayo tetesi ambazo zimekuwa zikihusishwa zaidi katika usajili wa Simba ni kumleta mchezaji Mkongo ambaye anajulikana kwa jina la Jean-Marc Makusu, kwamba kuna tetesi kubwa kwamba huenda huyu mchezaji kutokea Kongo akajiunga na kikosi cha Simba kama mshambuliaji ambaye ni pendekezo la kocha, na tunaendelea kusubiria kwa maana tunajua hizi ni tetesi. Kwa hiyo mimi na wewe hatujawa na taarifa kamili kitu gani kinaendelea na kitu gani kitafanyika. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, usiache kulike, comment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Until next time, bye bye.